Hii hapa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026. Asante kwa ambaye amesubscribe, lakini pia wewe ambaye ndo mara kwanza unatupata, usisahau kusubscribe, like na comment ili kupata zote news kutokea Alobo Vibes TV na Crystalline Media. Bwana, mchakato ni ule ule. Tupo kwenye mchakato wa kutoa zawadi zetu kwa baadhi ya master wetu ambao walishiriki Nyago Zoo 2026. Wapo tisa, huyu hapa ni watatu na si mwingine ni our brother from another mother, huyu ni KYZZO Boy.
Kizzo Boy.
Okay? Yes.
Bwana, nafikiri tagi zilikuwepo, tulitagi zote tisa, lakini ni hii hapa ni ya tatu.
Right.
Crystal Media, Alobo TV, wote kwa hii tusikie itakuwaje shughuli hii hadi kuja kuimaliza, kwa maana ni kama ulivyoona toka mwanzo hadi sasa hivi.
Yeah. Yeah. Okay.
Alright, let's go.
Tutakwenda kuingia.
Brother.
Yeah.
Tunaendelea bro, tumefika tayari sasa hivi.
Bwana wewe. Yeah.
Odi.
Odi. Yeah.
Brother, tupo nje sasa hivi.
Ah, fresh.
Bana, asubuhi kwanza njema mwanangu.
Ah, safi mzima.
Salama kabisa.
Na mpaka ndani kunajaa.
Mwenyewe anasemaje?
Mishe tuko poa.
Mambo mwenyewe poa.
Kaka.
Ya fresh.
Bana, asubuhi vipi mwanangu, mishe zikoje?
Ah, kumshukuru Mungu.
Mara mwisho lini kuja hapa kutembelea?
Ah, sijui sikumbuki. Labda wewe unakumbuka.
Okay. Noma sana.
Yeah.
Vipi shemeji yetu ukoje?
Ah, shemeji yetu uko fresh.
All right.
Yes.
Mtoto wetu pia?
Na iko poa.
Yuko poa. Okay. Eh bana, nafikiri leo ni imekuwa ni njema kwako, lakini pia naamini kila mmoja ambaye anaona kitu hichi basi ataenjoy pia.
Yeah. Yeah.
Na tamani nikudokeze kidogo kwa ufupi, kuna issue ambayo ipo ni gift kutoka kwa watu ambao walitutangulia hapo Mamtoni mbele huko nchi ya tatu namaanisha.
Kali kali. Yeah.
Yeah.
Wameweza kutoa gift KYZZO Boy hapo kwenye tag ni 9, lakini wewe umekuwa watatu.
Okay.
Bro, kwanza natamani uiongelee zawadi, lakini pia na kwa nini uwe watatu kwenye hii tag unahisi?
Yes. Ah, unajua si ni watu wenye tunafahamika na watu tofauti tofauti, na sio gift ya kwanza kwa watu kutoa kwa niaba ya KYZZO Boy, no.
Yeah.
Bali tu brandi na jina zetu ndo zinafanya sisi kuwa katika hizo nafasi.
Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo
Okay, lakini pia hapa ni maalum kwa ajili ya watu tisa, na hao watu tisa ni watu ambao walishiriki kwenye tukio la Nyago Zoo 2026. Walikuwepo wasanii wa kutosha, lakini ndugu zetu kutokea Mamtoni wameamua kuchagua watu tisa kati ya wasanii ambao walishiriki Nyago Zoo, okay?
Yes.
Lakini pia kwenye zawadi hii kuna ujumbe mfupi ambao umebebana na zawadi yetu, na tulitamani kusikia neno lolote kama shukrani, neno lolote kama yani comment yoyote kwa ndugu zetu ambao wameandaa zawadi hii ili kukufikia wewe Kizzo kama Kizzo.
Mimi naweza nikasema tu mimi sijaiona ndo maana sijasema.
Okay.
okay.
Nikiona kwa sababu unaweza kuja kuongea zawadi zawadi na wakati ukatoka nao tena ukaenda nayo huko baadaye mimi nikawa natoa shukrani za kinafiki.
Yes.
Ina maana mmenipumbaza sasa.
Okay.
Unaona, cha kwanza nione ndo nitaongea.
Okay.
Okay.
Sio hivyo.
Yeah.
Hivyo hivyo gift tupo nayo bana, ni hii hapa.
Hii hapa hii. Yes.
Ishikilie KYZZO Boy, ishikilie kwako kwanza, then
Shikilie mkononi mwako. Okay. Yes, that is. Hiyo hapo ya kwako.
umeshikilia mwanangu. Kabla kuifungua na kabla ya kusoma kwa nguvu maneno ambayo yameandikwa, natamani kwanza tuzungumzie kwa hiyo ambayo wameweza kuitoa wenyewe.
Pia ime
Mimi naweza nikasema tu shukrani sana, bali tu kuna vitu wa
Yes. Hiyo ni maalum kwa ajili ya Nyago Zoo 2026, maneno ambayo yameandikwa hapo.
Nyago Zoo. Naweza nikasema siwezi nikapinga kwa sababu ni kitu kimekuja kwa niaba yangu, lakini kuna vitu wa madogo wamenikosea, japokuwa ni watu wa Ulaya, lakini nitaongea kwa sababu ni nitaongea kweli.
Yes.
Zawadi yenu nimeiona, shati nyeupe ni kama vile mmenielewa KYZZO Boy, kwa sababu asilimia kubwa mavazi yangu huwa napenda vitu vyeupe.
Yeah.
Yes, na ndio maana hata ndani mwangu naona vitu vyote ni vyeupe vyeupe. Yeah. Bali tu naweza nikasema nimeshukuru na zawadi yenu, lakini maandishi ya zawadi yenu imenifanya kwanza niwatambue. Naweza nikasema hao waliotuma ni wakina nani kwanza.
Okay, na kitu kimoja nianzie kabla ya kusema waliotuma ni kina nani, na natamani kwanza uisome maandishi kwa ukubwa, kwa sauti, ili kila mtu aone kilichoandikwa, kwa sababu
Ulikosa nguo ya kuvaa. Sasa sijaelewa inamaanishaje.
okay, hapo maana yake nafikiri ilikuwa ni Mei 30, ilikuwa ni ndoa ya Nyago pamoja na Zuu, ulikuwepo KYZZO Boy, watu walikuona. Nafikiri caption iliyoandikwa hapo ni kulingana na nguo ulizokuwa unavaa siku ile. So natamani uongelee vipi waweze kujaji nguo, lakini na ni kwa nini siku ile uende unavaa vile shughuli kubwa kama vile.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, Kwani kuna vitu watu mnataka kuvitengeneza kuwa vikubwa na ni vitu vidogo.
Yes.
Okay.
Bro, mimi ni msanii, ya mimi sio mwanakwaya au mimi sio pastor. Wa kwenda kwenye shughuli ya mtu eti naenda na kuvalia kama vile na navaa kama vile ni mtu wa ajabu vile au mtu ukoje, hapana.
Yes.
Mimi na lazima popote nitapokwenda lazima niwe kisanii.
Yeah.
Sasa watu wengi walicomment KYZZO Boy ameenda navaa kama vile tuseme nimevaa kisanii, tuseme kiufupi nimevaa kisanii. Mimi ni mwana sanaa, lazima nivae kama kisanii.
Okay.
Nikivaa singlet, nimevaa suruali, nimevaa hivi, ni vitu vya kawaida. Wewe ni kwa mwana sanaa. Mwana sanaa. Sasa watu wengi walitaka niwavalie suti kama jamaa wangu alienda navaa. Mwenye sherehe amevaa suti, mimi nivae nini? Au nivae kanzu kama pastor, kama shehe? Ile sehemu sio sehemu ya msikiti kwenda navaa shehe bana, mimi ni msanii. Pale nilikuwa nimeenda kisanii kwa sababu pale nilikuwa na uwezekano wa mimi kuperform.
Okay. Okay.
Sasa wanapokuja kuleta kama hizi wadogo zangu, uone kuna vitu vingine tunakoseana wana.
Okay.
Ulikosa kuvaa nguo, ina maana tulitembea uchi. Poa sio mbaya, bali naweza nikasema tu fresh, tuko pamoja na nimeshukuru kwa zawadi yenu.
Tuko pamoja. Okay.
Yes.
Yeah.
Ukisema shukrani kwa zawadi, lakini na KYZZO Boy umekuwa ni tagi kwa wale watu 9. Mwanangu, natamani tuiongelee kidogo kwa kazi yako, bado inaonekana kuna nafasi ipo kubwa kwako hadi mtu kuweza kutoa kitu chake au watu kutoa vitu vyao kwa sababu yako.
Yes.
Kuna maneno gani ya kuambia? Lakini pia jaji ya hiyo neno lililoandikwa hapo, ulikosa nguo ya kuvaa, lakini pia una maneno gani kutuambia sisi ambao tuko hapa kama familia ya Alobo Vibes TV pamoja na Crystal Media?
Mimi naweza nikasema tu kama KYZZO Boy, kama Kizzo, Obio David Kizzo. Nitasema jambo hilo lilikuwa ni jambo la kawaida, bali tu watu wasichukulie. Naweza nikasema mpaka kuchukua nafasi kuniweka kwenye nafasi hii ni jambo zuri na tena ni baya, lakini naweza nikasema poa, nimeshukuru kwa zawadi yenu, sio mbaya. KYZZO Boy kama KYZZO Boy, tutakutana kwenye mambo mengine.
Kwa hivyo nashukuru pia kwa muda wako mwana.
Yes. Yes.
Asante.
Oh.
Okay, bwana sisi tunashukuru sana.
Okay, tulikuwa naye KYZZO Boy, nafikiri tag ni ya 3 sasa hivi.
Yeah.
Alikuwepo huyo akawa yule, sasa hivi tupo na KYZZO Boy. Nafikiri Alobo Vibes TV pamoja na Crystal Media wote tuko pamoja kwa hili. Na natamani ujiunge nasi, stay tuned hadi mwisho wa tukio. Tag ni 9 mwanangu, nakukumbusha tena. Familia yako, fahari yako. Boom.